Alhamdulillah haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي،
Tukiendelea na kipindi chetu cha Kabairu Dhunub, leo tungependa kujikumbusha dhambi miongoni mwa madhambi makubwa, na niyahatu ala almayit, ni kuomboleza juu ya maiti.
إذا برز العباد
Bimaana kila mmoja wetu anafikiwa na msiba, anafiliwa na wapenzi wake. Uislamu umeharamisha watu kuomboleza wa kuinua sauti ya juu na kuzungumza maneno ambayo kwamba ya kuonesha kuwa hujaridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, maanake kuonesha kuwa huna subra, ukawa unajirusha, ukawa unazungumza maneno ambayo kwamba si ya kuridhia ile qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, labda kusema kwa nini Mwenyezi Mungu amemchukua mtu huyu, leo nitabaki na nani, nitafanya hii. Inahesabika kama aniyaha ambayo kwamba ni muharram, imeharamishwa na ni min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Na Uislamu haujakataza, la ba'sa bilbukai ala almayit, Uislamu haujakataza binadamu kulia kwa sababu moyo unahuzunika, lakini iwapo mtu atalia kwa sauti ambayo kwamba ya kupita kiasi na kuzungumza maneno ya kutoridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kuwa amechukizwa na jambo hilo, basi hiyo inaingia katika niyaha ambayo kwamba ni madhambi makubwa. Lakini kulia haijakatazwa katika Uislamu, la ba'sa bilbukai ala almayyit. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi nyingine sahihi, anatuambia laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi yule ambaye kwamba atakapokuwa amepata msiba, amefiliwa, akawa anajipiga makofi, anararua ile mifuko ya suruali au nguo, na akawa anaomba ama anazungumza maneno ya kijahilia, maneno ambayo kwamba si hayaambatani na Uislamu, wadaa bid'awa aljahiliya. Kwa hivyo lazima tuwe makini, tujue kuwa Uislamu haujakataza mtu kulia kwa sababu alqalbu yahzan, moyo unahuzunika siku zote, lakini usitupe mipaka, manake kuonesha kuwa wewe huna subra, kuonesha kuwa hujaridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatoa maneno ambayo kwamba kutoridhika na kuinua sauti yako na kujirusha na kupiga makelele na kufanya hivi na vile, yote ni kuonesha kuwa wewe hujaridhia na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia la'ana Allah an-naiha wal mustami'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani yule ambaye kwamba mwenye kuomboleza kwa sampuli ambayo tulivyoizungumza, walmustami'a, na mwenye kusikiliza. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe subra wakati wa misiba, atujalie watu ambao kwamba wenye kukubali kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي، إذا برز العباد لذي الجلال وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.